Warumi sura 8. Na kuna vitu vichache baadaye nitakufundisha kuhusu tabia tu ya moyo. Warumi sura ya 8. Huu mstari ndio tulijifunza. Sasa basi, sura 8 mstari wa kwanza. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Hebu sema hakuna hukumu ya adhabu.
Hakuna hukumu ya adhabu.
Sema hakuna juu yangu hukumu ya adhabu.
Hakuna juu yangu hukumu ya adhabu.
Maana nimefichwa ndani ya Kristo Yesu.
Maana nimefichwa ndani ya Kristo Yesu.
Maana kuna hukumu ya aina mbili. Naomba ujue siku zote.
Amina.
Siku Kristo atakaporudi tutahukumiwa kwa vyovyote vile. Na kuna utakaohukumiwa hukumu ya adhabu.
Amen.
Lakini wewe utahukumiwa hukumu ya kupewa haki.
Amina. Amen.
Mgeukie jirani yako mwambie utapewa haki.
Utapewa haki.
Wala usiogope.
Wala usiogope.
Ondoa hofu.
Ondoa hofu.
Yesu amekupenda.
Yesu amekupenda.
Ndio maana uko hapa leo.
Ndio maana uko hapa leo.
Sema amen.
Amen.
Sema hakuna hukumu ya adhabu.
Hakuna hukumu ya adhabu.
Ndio. Hiyo ndio unatakiwa ujue.
Amen.
Na ukitaka ujue kabisa neema ya Mungu ya wokovu, soma sana kitabu cha Warumi.
Amen.
Aha, kumbe hatujatoa sadaka ya Injili eh? Asante sana, nimesahau, nisamehe, lakini baadaye tutafanya hivyo.
Amen.
Sawa eh?
Amina.
Unakuwa unaharibu pia unapoingilia protocol sana. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa ujue hilo. Lakini adui anatafuta kitu gani unajua? Anatafuta tumkosee Mungu, tukasirike, tufanye dhambi, tufanye hiki, na anapitia huku. Kwa nini?
Amen.
Anajua siku tu nilipoinua mikono kwamba nimemwamini nani, dhambi zote zinaondoka.
Bwana.
Kwa mchakato wa kujitakasa inachukua muda wote mpaka Yesu anarudi.
Amen. Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo nataka uiamini kitu hiki.
Amen.
Biblia inasema Kristo mpaka hivi sasa hivi tunapoongea ameketi upande wa kuume wa Mungu, ananiombea mimi na wewe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ananiombea mimi na nani?
Amen.
Ananiombea mimi na wewe. Sasa kuna kitu unatakiwa ujue. Adui anachokifanya siku zote, anaweza akatafuta roho ya kukupuliza wewe umkosee Mungu ya namna yoyote, ya kutukana, ya kugombana, ya kudharau, ya kiburi, ya tamaa. Anaweza akapuliza kama alipopuliza nani ya vile. Hebu sema Yuda.
Yuda.
Biblia inasemaje? Shetani akamwingia nani?
Yuda.
Yuda. Lakini Yuda aliokoka. Lakini mechi ya adui huyu mpinzani wetu ambaye ndio tunapingana naye, sio watu. Kumbuka siku zote tunaposema tupige adui, wewe unajua tunapiga shetani. Wewe unajua tunapiga nani? Piga nguvu zake, haribu nguvu zake, bomoa nguvu zake. Ndio tunamshughulikia aondoke. Sasa ana tabia hiyo ya kujaribu kuingia ndani ya mioyo ya wengi ili aingize kitu kibaya ili huyu mtu asomeke vibaya.
Amen. Amen.
Asante kwa somo la asubuhi. Asomeke vibaya.
Vibaya.
Lakini kumbuka tu neno hili, ni huruma za Bwana kwamba tusiangamie.
Amen.
Haleluya. Ni huruma za nani?
Amina. Za Bwana.
Kwamba hatutaangamia.
Amen.
Hebu tuangalie Maombolezo sura 3. Maombolezo sura 3. Ni maandiko mazuri. Na tutarudi tena kwa Warumi, alafu tutakuja kukuambia baadhi ya vikwazo. Baadaye tutaangalia vikwazo hivi. Maombolezo sura ya 3 mstari wa 21. Neno linasema hivi, sura ya 3 Ndiyo.
Maombolezo mstari wa 21. Najikumbusha neno hili, kwa hiyo nina matumaini.
Rudia.
Najikumbusha neno hili, kwa hiyo nina matumaini.
Ndiyo. Na kwa hiyo nina nini?
Nina matumaini.
Haya. Kanisa, watu wote tusome ile andiko. Ndiyo. Kwa hiyo nina nini?
Nina matumaini.
Kwa hiyo ukienda kazini lazima useme nina matumaini.
Amen.
Ukienda nyumbani kwenu nina matumaini. Ukilala ukiamka nina matumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amen.
Amen.
Hebu malizia mstari unaofuata. Kwa nini ana matumaini huyu Bwana?
Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi.
Ndiyo. Hebu sema rehema za Bwana hazikomi.
Rehema za Bwana hazikomi.
Kwa hiyo huyu bwana akasoma ile andiko na akajua huyu Mungu tunayemwabudu huyu ni huruma za kwake, kwamba hatufanyaje?
Hatuangamii.
Mwambie jirani yako hutaangamia.
Hutaangamia.
Ni huruma za Bwana kwamba hutaangamia.
Ni huruma za Bwana kuwa hutaangamia.
Sema amen.
Amen.
Sema haleluya.
Amina.
Sasa Mashtaka haipo, isipokuwa anatafuta pa kukushtakia wewe, ama maneno unayoongea au tabia yako yote, au kumkana Bwana, au kutafuta ugomvi na watu, au kuanguka dhambini.
Amen. Amen. Ndio. Ndio. Amen.
Anatafuta kesi za kukushtakia kwa Bwana, lakini tunachojua hati haipo ya kukushtaki wewe.
Amen. Amen.
Hati ya adhabu wewe huna kuanzia leo.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema hati ya adhabu haipo juu yangu.
Hati ya adhabu haipo juu yangu.
Bwana ameweka msalabani.
Bwana ameweka msalabani.
Haleluya.
Amen.
Sasa hebu tuendelee kuangalia mstari unaofuata hapa. Ni mpya kila siku.
Ni mpya kila siku asubuhi. Uaminifu wako ni mkuu. Bwana ndiye fungu langu.
Huyu Mungu hanipendi, huyu Mungu hajanijibu, huyu Mungu haniponyi, huyu Mungu hanipi mume, huyu Mungu hanipi watoto, huyu Mungu hanipi hiki. Ajapo kuhuzunisha atakurehemu. Kwa kitu gani?
Kwa kadri ya wingi wa huruma zake.
Kwa kadri ya nini?
Ya wingi wa huruma zake.
Malizia mstari mzuri sana pale kwa Bwana.
Hiyo ndio message itoka kwa Bwana.
Ajapokuhuzunisha,
Ajapokuhuzunisha,
iko asubuhi yako Mungu atakutokea.
iko asubuhi yako Mungu atakutokea.
Na ni leo hizi Bwana atakuja kwako leo.
Na ni leo hii Bwana atakuja kwako leo.
Ajapokuumiza, oh, Yesu atakuja.
Ajapokuumiza, Oh, Yesu atakuja.
Ngoja nikupe siri moja.
Amen.
Siku moja Gideon alikuwa ameumia sana. Alikuwa anapepeta ngano. Na chakula hamna.
Amen.
Na hana mavazi. Na alikuwa anaona aibu mbele ya watu, maana hana kipato.
Amen.
Hana hadhi ya kwenda mbele ya watu.
Amen.
Lakini akiwa kwenye mikoko kule, akiwa porini ndani ya shimo kule, malaika wa Bwana akamtembelea pale.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Na walihuzunika sana. Malaika wa Bwana akamwambia salamu shujaa. Akasema ni salamu gani hiyo? Shujaa wa namna gani? Mimi mwanaume mwenyewe niko na yeye, mimi ndio mwanaume sasa hivi hapa. Hebu ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko siku moja na wewe Bwana utashangaa. Sema haleluya.
Amen.
Sema haleluya.
Amina.
Sema haleluya.
Amen.
Kuna dada moja siku moja ameshtakiwa. Amefunikwa na kikao cha wazee hapo. Aje, na huyo kijana wake tunataka ng'ombe 10, ng'ombe 100 na hana. Sasa anatoka tu Yesu anarudi ndani. Anatoka tu Yesu anarudi ndani. Hajaokoka unajua, lakini kila akitoka anasema nani?
Yesu.
Iko kwenye dini fulani ambayo hawaamini wokovu, lakini kila akitoka anasema nani?
Yes.
Yesu. Anaingia ndani. Yesu. Nitaenda kusemaje pale? Mara ya tatu kutoka tu mara tatu wakatokea viongozi wawili wakubwa sana wenye mamlaka juu ya ile eneo lote. Tena sio eneo lote, mamlaka wa mkoa mzima.
Amen.
Kutoka tu. Akaona, akasema kumbe Yesu siku zote yuko kwenye miti hapa tu. Siku na nyingi yenye hapa. Hajasalimiana. Hebu tuonyeshe, mbona unahangaika?
Amen.
Ndiye akaanza kuwahadithia kwamba sasa hivi naitwa na ile kikao, mtoto wangu ananyongwa, nadaiwa ng'ombe 10 amefumaniwa. Ah, ndio. Basi wewe baki. Si yule kiongozi akaenda kwenye kikao.
Amen.
Badala ya huyu kuadhibiwa, yule kiongozi akaenda kaadhibu wale wazee. Kwamba nyinyi mna uwezo kumwita huyu mjane?
Amen.
Eh? Mimi basi ndo mtawala wenu. Sasa ni adhabu na wapa adhabu. Badala ya huyu mama kufanyaje? Kupewa nini? Na kwa sababu amemwita Yesu mara ngapi?
Adhabu. Mara tatu.
Basi Yesu akaja bana kwa njia hii.
Amen.
Useme amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa nini Biblia inasema njia zake hazichunguziki?
Amen.
Huwezi ukajua leo huyu ndiyo Yesu amekuja kwangu.
Ndio.
Hata huu ujumbe unaweza usijue kabisa leo Yesu ndiye anaongea na wewe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sasa ukishaokolewa, ukishasamehewa dhambi, unatakiwa siku zote uingie kwenye vita ya kuamini nimesamehewa dhambi.
Ndio. Amen.
Na hiyo ni vita ambayo ina gharama yake.
Amen. Amina.
Maana siku zote nafsi zetu zinafanyaje? Inatuhukumu. Na Biblia inakataa hiyo.
Amen.
Sema amen. Vita pana sana.
Amen.
Uamini nimeokolewa, uamini nimesamehewa, uamini Yesu hana ugomvi na mimi. Kuna mwimbaji mmoja nampenda sana mpaka mama Pita anakuwa ananihoji, mbona unampenda sana huyu kijana na kuimba? Nikamwambia napenda sana vile anapoongea kwamba anamwambia Mungu asante, maana tumemalizana.
Ndio.
Maana sasa hivi sidaiwi.
Tena.
Ndio maana napenda. Kwa sababu ametubu na amemaanisha kuacha nini?
Dhambi.
Dhambi zake. Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kanisa ni kanisa ambayo limetubu.
Ndio.
Limefanyaje? Na kuacha dhambi.
Limetubu.
Na ndio maana Sasa tunasema msamehe ndugu yako, msamehe baba yako, msamehe mama yako, msamehe jirani yako, tengeneza na watu, kaa na watu na amani, acheni majivuno.
Amen.
Tutaangalia leo kidogo dhambi ya dharau. Kidogo, nataka tuangalie kidogo ujue, maana ni mbaya, imewatafuna wengi, imewamaliza wengi.
Amen.
Tutaangalia kidogo ili kwamba mcha Mungu usisabike kwa kundi hilo.
Amen.
Ingawa huwa dharau, huwezi ukajua kama mimi na dharau, sio rahisi ujue, sio rahisi, lakini watu watakusoma.
Ndio. Kabisa. Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kanisa ni kanisa ambalo lina maachilio, linasamehe.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya, linaachilia watu, linasamehe.
Amen.
Halina kitu kinaitwa makuu, halitakabali, anaachilia.
Amina.
Mungu wetu hatakabali vitu vya namna hii.
Kabisa.
Ni huruma zake kwamba hatufanyeje, kwa sababu rehema zake hazikomi.
Hatuangamii.
Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sasa ukisamehe basi uache hii tabia. Kila siku nakumbuka, kila siku nakumbuka, nakumbuka miaka ya nyuma. Kuna jamaa mmoja alikuwa akigombana na ndugu ya rafiki yake moja.
Ndio.
Basi nisamehe basi. Unakumbuka siku ile nilikusamehe siku ndio. Na ile nyingine ile tulipogombana pale mpakani unakumbuka ndio nimekusamehe ndio. Tulipokuja Kurasini, hayo si yamepita.
Ndio.
Si ya kale yamepita.
Amen.
Wewe ndio leo nimekukosea unisamehe leo.
Amen.
Yesu atusaidie sana.
Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amina.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amina.
Raha ya kanisa lolote chini ya jua ni kanisa ambalo limepona wapi?
Rohoni.
Limepona wapi?
Rohoni.
Limepona wapi?
Rohoni.
Hiyo ndio raha ya kanisa la Kristo. Ndio Biblia inasema kanisa lisilokuwa na kunyanzi wala mawaa.
Amen.
Ni kanisa takatifu.
Amen.
Na watu wa namna hiyo watapaa kama tai juu. Yesu asifiwe sana. Haleluya watu wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen. Amina.
Sasa hivi maisha haya tu maisha tu yanasababisha uchungu kwa watu kuliko mtu kukusababisha uchungu. Maisha tu yamekuwa kero mpaka watu wana uchungu tu, wanatembea na uchungu tu. Mimi nataka nikwambie, msubiri Yesu.
Amen.
Atakuja tu, Yesu atakuja.
Amen.
Wewe mvumilia tu, Yesu atakuja.
Amina.
Na wewe utajenga kama watu wengine. Na wewe utapata watoto kama watu wengine.
Amen.
Na wewe utaolewa kama wengine walipoolewa.
Amen. Amen.
Wakati wa Bwana ukifika, ndugu yangu, utacheka.
Ndio.
Nami nasema hivi na natangaza kuna wakati wa Bwana itakuja.
Amen.
Haleluya watakatifu. Kuna wakati wa nani?
Amen. Wa Bwana.
Isipokuwa kusubiri Mungu, ndio hapo kuna mtihani.
Amen.
Maana yake unahitajika uvumilivu wa Roho Mtakatifu Sema amen.
Kabisa. Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwanza nataka uamini nimeokoka.
Ndio.
Usipoamini hivyo pia ni kibarua kigumu.
Kabisa.
Kubali hivyo.
Amen.
Kubali.
Amen.
Rizika, nimeokoka. Amini nimesamehewa dhambi.
Amen. Amen.
Hata kama umetubu siku hii, nimekuambia hivi, unaposimama hapa ukaombewa dakika hii tu, Mungu atakusamehe.
Moja. Amen.
Lakini mchakato wa kujitakasa inachukua muda.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusingependa kuwa tuna kanisa lina hofu tu na dhambi tu na kufa na dhambi tu. Wewe kwani unafanya nini ibadani? Si umekuja kwa daktari?
Amen.
Ukienda akikupa dozi, si una matumaini utapona? Na leo tunakupa dozi kwa jina la Bwana.
Amen. Amen.
Tuseme amen basi. Au sio dozi kwamba hakuna hukumu juu yetu sisi, hukumu ya adhabu hauna isipokuwa hukumu itakuwepo, maana hukumu iko aina mbili, hukumu ya adhabu na hukumu ya kupewa haki.
Amen. Ni dozi. Amen. Kabisa. Ndio. Ndio.
Na wewe upo kwenye kundi la kupewa haki.
Amen. Amen.
Salimia jirani yako, mwambie utapewa haki kwa jina la Bwana.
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 Sema amen.
Amen.
Ngoja nikwambie kitu kingine. Hakuna utakachofanya siku zote ukampendeza Mungu kama Yesu.
Ndio.
Siku zote yale mapungufu yako Yesu atachukua.
Amen.
Sema haleluya.
Amen.
Sasa hebu ngoja tujifunze kitu hiki ambaye nataka ujihadhari na hii. Kujihadhari na hii haya makosa haya. Kwa nini nakufundisha? Ni kwa sababu yamewaangamiza wengi. Wachungaji wanafundishwa sana ajihadhari mchungaji na dhambi tano, makosa matano. Na akipona makosa hayo mchungaji, basi huyu mchungaji amekuwa chombo kizuri kinamfaa madhabahuni.
Amen.
Ajihadhari na kiburi na roho ya kupenda fedha na tamaa ya madaraka. Ajihadhari na roho ya kutamani wanawake.
Nimesema dhambi ngapi? Nimesema kwanza nne. Mchungaji anafundisha, hata kanisa pia tunawafundisha kujihadhari na vitu hivi. Moja kati ya vitu vimewamaliza wachungaji wengi, wanainuka mpaka anakuwa mkubwa, lakini anaporomoka. Dhambi ya kiburi ni mojawapo.
Amen.
Dhambi ya tamaa fedha ni mojawapo.
Amen.
Dhambi ya kupenda wanawake ni mojawapo.
Amen.
Dhambi ya kupenda tamaa madaraka pia ni mojawapo.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Lakini pia dharau na majivuno. Kristo atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hayo makosa ndiyo yaliyoporomosha adui shetani akaanguka chini. Inaitwa kiburi. Kiburi. Kiburi ni ugonjwa wa kiroho. Ukipenda fedha, Biblia inasema tafuta fedha sana. Ukipenda fedha utatengeneza michongo ya fedha
kabisa.
Na Mungu hataki hivyo. Mungu anataka upokee vya halali kwa ajili ya watu wa Mungu.
Amen.
Upokee vya halali ambayo vinakwenda madhabahuni, ambayo ni haki kufanya hivyo. Ni onyo sana. Ni onyo sana. Sasa kiburi inakuja kwa ajili ya mafanikio. Ningeweka tu dhambi ya mafanikio, lakini kiburi inakuja kwa sababu ya nini?
Mafanikio.
Mafanikio. Mtu ana huduma kubwa mpaka kule, ana uwezo mkubwa mpaka kule. Ni vigumu kusikiliza watu wengine. Na tunapima watu sana kwenye mafanikio. Yesu atusaidie kanisa.
Amen.
Haleluya, watu wa Bwana.
Amen.
Ukifika mahali umeona kuna kitu umefanikiwa, tafuta unyenyekevu kuliko maelezo.
Amen.
Sababu roho ya kiburi iko karibu na wewe. Yesu atusaidie sana.
Amen.
Hizi dhambi ni dhambi ambazo zinaonywa sana juu ya madhabahu. Kwenye madhabahu ya Bwana. Kwenye madhabahu ya Mungu. Kwenye kanisa la Bwana. Ndio maana nasema wengi kipanzi cha fedha kimewaangusha.
Amen.
Ndio maana angalia. Ndio maana mimi sipendi sana mtu anahubiri anapewa hela mkononi. Ni bora kama mtu amebarikiwa aweke sadaka wapi? Lakini kwa sababu ya moyo wake. Shalom.
Shalom.
Ukipokea hela mkononi wakati unahubiri, watu wanachangamka, wanashauti kweli kweli, watu wanachangamka, alafu wanakubariki, wanakupa fedha. Unachukua utukufu wa Mungu. Unachukua nini?
Utukufu wa Mungu.
Unachukua utukufu wa Mungu. Ukisoma kina Paulo alihubiri mahali na kina Barnabas, watu wakakimbia kwenda kuleta sadaka. Walipoleta kwa sababu ya yale mahubiri, Paulo akachana nguo. Akachana nini? Paulo akachana nguo. Akasema, ole wangu, mimi sio Mungu. Yesu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na watu wanapenda hiyo. Mtu anapimaka kwamba watu wamenielewa wanapobariki. Mimi najua mtu kukubariki kiukweli ni moyo wake amependa hili. Na mimi nambariki sana. Ni nzuri, lakini bora aweke nini? Bora abariki madhabahu. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kanisa mnanielewa lakini eh? Mnanielewa kanisa? Yesu atusaidie sana.
Amen.
Yesu atusaidie sana.
Amina.
Haleluya watu wa Bwana Yesu.
Amen.
Haleluya watu wa Bwana Yesu.
Amen.
Sasa hebu tuchambue hii dharau kwanza, hii dharau. Na nikupe mifano ya watu ambao wameanguka kwa ajili ya hiyo. Kibiblia na hata hapa. Utaona kibiblia na utaona kwa nini nakwambia hivi. Dharau ni kitu kilichofichika ndani ya moyo wa mtu. Ni kitu kilichofichika ndani. Ni vigumu sana hiyo dharau kutokea nje. Shalom. Hebu angalia Samueli wa pili. Angalia Samueli wa pili. Samueli wa pili, nataka tusome sura ya 6. Hebu sema akamdharau moyoni.
Akamdharau moyoni.
Kwa hiyo ni kitu kipo ndani. Huyu ni mtoto wa mfalme Saul. Ni mrembo kwa sababu anakula vitu vizuri, kwa sababu ni nyumba ambayo hakuna njaa.
Na Daudi. Na Daudi ni mtu masikini sana kipindi kile. Sasa Daudi alikuwa kwenye ibada ya kuichezea sanduku la Mungu.
Amen.
Alafu akatoka sehemu moja inaitwa kwa Obed-Edomu, anaenda mjini mwa Daudi. Huyo mtoto wa mfalme Sauli akatoka akamchungulia dirishani,
Ndio.
akamsarau moyoni. Hebu sema akamsarau moyoni.
Akamdharau moyoni.
Ni kitu umeficha, hamna mtu anaona.
Ndio.
Kwamba unamsarau dada huyu, unamsarau mama huyu, unamsarau baba huyu. Ni vigumu sana. Akamsarau.
Ndio.
Biblia inasema akaweka akiba, akamsubiri Daudi aingie baadaye nyumbani aje ampashe. Waswahili wanasema nitakwenda kumpasha.
Ndio.
Soma mstari wa 20 mpaka 23.
Mstari wa 20. Ndipo Daudi akarudi ili awabarikie watu wa nyumbani mwake. Na Mikali binti Sauli akatoka nje aende kumlaki Daudi, naye akasema, mfalme wa Israeli alikuwa mtukufu leo namna gani? Mfano wa watu baradhuni, mmojawapo aliyenichagua mimi juu ya baba yako na juu ya nyumba yake, ili kuniweka niwe mkuu juu ya watu wa Bwana, juu ya Israeli. Kwa hiyo mimi nitacheza na mtoto hata siku ya kufa kwake.
Hilo ndio pigo aliyopewa. Akanyimwa haki ya kuzaa. Na watu wengi wanakuwa masikini kwa sababu ya kiburi na dharau. Kila utakachoanzisha lazima ipigwe kabisa.
Amen. Amen.
Huyu alimsanifu sana yule bwana na akamwona ni mtu ovyo.
Amen.
Lakini huyu mwanaume alikuwa anajua anachokifanya ni cha Mungu. Ni cha Mungu. Lakini leo unanichambua kiasi hicho. Ni kitu kibaya sana. Daudi akamwambia kitu kimoja. Akamwambia hivi, acha niwe duni machoni pangu mimi. Yaani wewe unione sifai, lakini nitakuja kuheshimika mbele ya hao wote.
Ndio. Amen.
Akanyamaza kimya. Sasa unisikilize, mke wa kwanza wa Daudi ni huyu.
Ndio.
Anaitwa nani?
Mikali.
Lakini huyu akanyimwa mpaka ufalme. Kwa kawaida saba za ufalme, mke wa kwanza ndiye anazaa mtoto atakayekuja nani?
Kuwa.
Lakini ufalme ukahama ukaenda kwa nani? Kwa mke wa Uria. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kanisa haleluya, watu wa Bwana.
Amen.
Kanisa haleluya.
Amina.
Nakwambia hivi mtu wa Bwana, kitu kinachoitwa dharau itahamisha nyota uliopewa wewe, itaenda kwa mwingine.
Amen.
Itaenda kwa mwingine. Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sijui kama mnanielewa, lakini ufalme ukahama ukaenda kwa mke wa Uria.
Amina.
Heshima huyu akakosa, sio tu ya ufalme, hata mtoto. Nini kimeleta hiyo? Sema dharau ya moyoni.
Dharau ya moyoni.
Sema dharau ya moyoni.
Dharau ya moyoni.
Ni ugonjwa uliofichika ndani. Ni kitu ambacho wewe unakificha, lakini unamjaji mtu wewe mwenyewe, unajua wewe mwenyewe namna unavyomchukulia wewe mwenyewe unajua.
Amen. Ndio. Amen.
Lakini Mungu anaangalia ndani ya moyo wa mtu.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amina.
Vijana mpo?
Tupo.
Vijana mpo?
Tupo.
Wadada mpo? Na Mungu awasaidie sana. Haleluya. Na hata nyinyi watumishi wa Bwana, ili uende kiwango kizuri Mungu akupe.
Ndio.
Hivyo vitu unatakiwa upige magoti, mwambie Mungu akuondolee. Mlango wako utafanyaje?
Utafunguka.
Ndio mlango wako utafunguka.
Ndio.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kristo atusaidie.
Amina.
Kanisa haleluya.
Amen.
Kanisa haleluya.
Amina.
Kanisa haleluya. Mfano Yesu ametoa kwenye kitabu gani? Sema Luka.
Luka.
Akasema watu waliojikinai, wanaodhani wao ni wema kuliko wenzao, wakadharau wengine. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kuomba, mmoja mfarisayo, mwingine mtoza ushuru. Mfarisayo ni mlokole wa leo. Na ngoja nikwambie, ukishaitwa mlokole uwe makini sana.
Amen.
Uwe makini, uwe makini mtu wa Bwana. Hii jina isije ina shida sana. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanaingia ibadani, huyu ambaye unadhani wewe ni mwizi, yeye akafanyaje? Biblia inasema hakusubutu kufanyaje?
Inua macho
Kainama tu akapiga piga kifua. Eh Bwana, niwie mimi, niwie radhi mimi mwenye dhambi. Lakini yule mtoza ushuru akaja akasema mimi sio kama huyu.
kabisa.
Biblia inasema wametoka wote wawili. Huyu nani
Mtoza ushuru.
ameenda nyumbani kwake amesamehewa dhambi na ameinuliwa.
Amen.
Huyu mfarisayo ameenda nyumbani kwake na aibu.
Aibu.
Kanisa, haleluya.
Amen.
Angalia sana unawaza nini juu ya watu.
Amen.
Unafikiriaje watu wa Mungu? Sijui kama mnanielewa watakatifu.
Amen.
Nataka Roho Mtakatifu aseme na moyo wako.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Unafikiriaje watu? Ndio maana nasema wasamee watu. Wasamee nini?
Watu.
Wasamee tu watu. Wapende tu hivyo hivyo. Na kuna wengine hawapendi, ni vigumu kuwapenda, wana tabia mbaya kweli.
Amen.
Lakini wewe usijinajisi wewe. Kristo asifiwe sana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya watu wa Bwana. Huyu amedharau moyoni, akaharibu kabisa nyota yake.
Amina.
Akaharibu. Na watu wengi sana wanafanya hivi. Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sitakaa nisahau. Imetokea hapa kwenye ibada. Imetokea hapa na hilo jambo imefanya niumie sana. Nilikuwa nahubiri hapa, mwanamke wa Sarepta.
Amen.
Akaja jamaa mmoja akakaa hapo karibu na hii nguzo hapo nyuma ya huyu mwalimu hapo. Ni msomi ana masters. Kumbe siku hiyo ameingia hapa na mchumba hapa hapa. Wakaongea na mchumba wake, wakaelewana, wakapendana. Sasa twende mchungaji akakuona. Mimi nafundisha amekaa hapo. Ndani ya moyo wake anaendelea kunitukana, anaendelea kunidharau. Nafundisha hao kudanganya watu, Sarepta Sarepta ndio kitu gani? Aongei hivi, yani anaongea. Yaani nimesimama hapa, Mungu ananiambia unaona yule mtu pale anakutukana. Anabeza ile andiko ambaye anafundisha. Na amekuja siku hiyo na daftari wakati haendagi ibadani wala haandiki. Sasa kushoto kwangu hapa amekaa Donasia. Sasa Donasia amefumba macho hivi, anaona moshi. Moshi unatoka kwenye pua ya huyo ndugu.
Ndio.
Moshi. Basi nikaacha masomo. Na mimi sikujua network imeenda kwangu, imeenda kwa huyu. Nikasema kuna mtu amekaa hapa. Wakati nafundisha ulikuwa unanidharau. Usiondoke uje nikuombee upate leo. Kanisa iko najua. Sasa baadaye hajaja kwangu. Ameenda akamkuta ndio akamwambia sasa ni mimi kweli. Ah, ndio. Naye akamwombea. Baadaye akaja akamwambia nimemwombea toba ni mtu fulani. Nimemwombea hiyo toba jeshi. Haja kudharau wewe, amenidharau mimi.
Ndio.
Aje hapa. Sasa ameondoka, ameenda hivi. Huyu jamaa anafanya kazi mahali fulani. Kitu cha kwanza kilichotokea, akaenda akanywa pombe kazini kwake, ambaye hajawahi kunywa namna hiyo, mpaka ameenda kulala chooni na masters yake, degree zake mbili.
Ndio.
Degree yote kalala hapo na masters kalala tena, na sura nzuri yule mwanaume, na mpaka asubuhi. Alafu kazi yake kaishia wapi?
Hapo.
Na uchumba na huyo bwana naye kaishia wapi?
Hapo.
Mpaka anatembea tu, mpaka siku nilipomuona unalia machozi.
Ndio.
Nini kimeleta hivi? Ni dharau. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni nini?
Dharau.
Dharau. Dharau ni kitu kibaya sana. Nikamwambia aishi hiyo. Njoo, njoo, kwa sababu ulikuwa unamtukana Mungu hapa. Maana ndiko niliokuwa nafundisha. Ni Mungu alinipa niseme kwa habari ya mama wa Sarepta.
Amen.
Wewe ukawa unakaa na mapeso hapo kwa sababu una digrii mbili hapo. Huwezi ukashindana na digrii ya Roho Mtakatifu wewe.
Amen.
Haleluya watu wa Bwana.